Na nukuu imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa, narudia tena, makatibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu, kwa rekodi zako. Yeah. Asante sana, naomba mkae. Kwani Mpango yupo? Wapi? Eh? Hamna alikuja.
CCM, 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 CCM.
Sasa naomba mkae. Naomba mkae. Make Mheshimiwa Mpango simuoni hapa. Naomba Mheshimiwa Joyce anitafutie Mheshimiwa Mpango yuko wapi? Ah, jamani, Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa nimemuona. Asante sana Mheshimiwa Mpango, naomba ukae. Asante sana. Sasa Waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za bunge hazijatoa mwongozo wa namna ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya 5, ninatumia uzoefu wa jambo kama hili lililofanyika tarehe 13 Julai 2001 kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mtakumbuka 2001 baada ya Mheshimiwa Omar Ali Juma kuwa amefariki, wakati tunamthibitisha Mheshimiwa Dr. Shein. Tutafuata utaratibu huo wakati huo. Kwanza nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe hoja fupi tu ya kulitaka bunge lithibitishe uteuzi wa makamu wa rais.